بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naendelea na kitabu cha Idda wa Silah. Tupo katika masharti ya wali, tunamzungumzia wali. Anasema wayushtaratu, na inasharitizwa, ni sharti, an yakuna alwaliyu, kuwa huyo wali mukhtaran, awe ni mwenye khiari. Pale anapoozesha iwe anaozesha kwa khiari yake, sio kwa kulazimishwa. Iwe anaozesha kwa khiari yake. Fala yasihu, basi haitosihi tazwijul mukrahi, kuozesha mtu aliyokuwa ametenzwa nguvu, haitosihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, tajawaza ala ummati alkhata'a wanisyana wa mastukrihu alayhi, na jambo alilolazimishwa. Kwa hiyo ikiwa mtu amelazimishwa kuozesha, ndoa haiswihi. Bighairi haq, mukrah bighairi haq, alitenzwa nguvu pasi na haki. Ama ikiwa alikrah bihaq, kalazimishwa kwa haki. Kama wakati gani? Katika madhhabu Shafi'i huwa mzee au wali akikataa kumwozesha binti yake na mwanamme ambaye ni kufu yake, akafanya kitu tumesoma huko nyuma, al-adhlu, hapo kadhi anamlazimisha. Ushafahamu bana. Lakini alimamu Zarkashi rahimahullahu taala, yeye amesema kuwa halazimishwi yule ambaye wali alikataa kuozesha, alifanya adhl, halazimishwi, bali badali yake ataozesha nani? Ataozesha hakim, yule kadhi ndiye atakayeozesha. Ushafahamu. Lakini mu'tamad ya kuwa kadhi atamlazimisha. Lakini ikiwa itathibiti adl mbele ya hakim, kama tulivyopita nyuma katika zile sura 20 au masaili 20 anayozesha kadhi na masala ya adli hapo, umefahamiana eh? Anasema vile vile fayushtaratu, na inasharatizwa vile vile, an yakuna, awe huyo wali huyo, aliman bil wakala, awe anajua kama kuna uwakili pale umepatikana katika kule kukubali ndoa mume. Bi ikhbari alwakili, kwa kupewa habari na yule wakili, yule anayewakilisha akatoa habari, bwana mimi namwakilisha mtu, au ghairihi, au mtu mwingine yoyote. In wakala zauji, pale ambapo atakapowakilishwa nani? Mume. Mume badala ya kuhudhuria mwenyewe kukubali ndoa, kamwakilisha mtu amkubalie ndoa. Kwa pale lazima wali awe anatambua hilo, ili apate na yeye katika ile ijab. Ushafahamu, asije akamwambia nakuozesha wewe, aseme namuozesha fulani binti yangu kwa mahari kadhaa, na yule atasema nimemkubalia. Ushafahamu? Anasema wala yushtaratu an yakuna basiran, si sharti walii kuwa anayeona, hata kipofu anafaa kuwa walii, ambapo kule kwenye miftahi tumeambiwa kuwa shahidi Lazima awe na nini? Anaona, kwa sababu shahidi sharti yake lazima aone ili aweze kubeba ile shahada yake ikitakiwa mahakamani. Lakini wali hana kitu tahammul, kwa hiyo yatosheleza hata kama ni kipofu, kwa sababu pamoja na kuwa ni kipofu yamtosha yeye kwa vile alivyo kuweza kumtafutia mwanamme ambaye ni kufu ya yule mtoto. Sawa hapo eh? Anasema fayasihu tazwijul a'ma, yafaa kuozesha kipofu. Hata kama wali kipofu yafaa kuozesha. Nafahamu. Amemaliza hapo, anaendelea masala mengine. Walil abi wal jad, na yafaa kwa baba na babu, au anaitwa wali mujbir, wali anayemtenza nguvu yule mtoto wa kike akiwa ni bikra. Walil abi wal jad at-tawkilu, kuwakilisha, fi tazwiji albikri, katika kumwezesha mtoto wa kike aliyekuwa ni bikra, bighairi idhniha, bila idhni yake. Hakuna lazima ya kutaka idhni yake katika kule kuwakilisha, anaweza akawakilisha bila idhni. Na taukili hapa tufahamu kuna taukili kwa maana mbili. Taukili inayozungumziwa hapa ni kule kuozesha moja kwa moja, maana yake tangu kutafuta mume. Wali anapomwakilisha mtu sio tu anampa wakala wa pale kuozesha pale wakati wa akdi, la. Taukili ya hapa maana yake anakuwa yeye ndo nafasi yake. Kwa hiyo yale yote yanayofaa kwa baba au babu na yeye inafaa afanye. Umefahamu? Kwa sharti iwe yule mume nani ni kufu, basi sharti hiyo tu. Ikija akaja yule wakili kapewa ruhusa na mzee wake au wali wake, kwa bwana ozesha wewe, nimekuachia wewe jambo la mwanangu, nimekuachia wewe. Akaenda akamwozesha na mwanamume ambaye si kufu yake, ndoa haiswihi. Si tumefahamiana hapa eh? Kwa anasema walil abi wal jad at-tawkilu fi tazwiji al-bikri bighairi idhniha, bila idhni yake. Lakini itakuja mbele huko kwa huyu wakili ni sunna kuchukua idhni ya yule binti, sawa, itakuja mbele. Walighairihima min alawliyai, ama wasiokuwa baba na babu katika mawalii. Ukimwacha baba na babu, hao mawalii waliobaki, hao ndugu wa ammi na wengineo, ataukilu ba'da istidhaniha, wanafaa kuweka wakala, lakini baada ya kumtaka idhni, lazima wamtake idhni. Mshafahamu bana? Pale kumtaka idhni kwa bwana, sisi tunataka tukuozeshe. Kwa hiyo ima itakuja idhni ya kwa bwana, sisi tunataka kuozesha, wanasemaje? Haya, niozesheni, nimekupeni idhni. Mshafahamu bana? Hapo wao wanaweza kumtafuta wakili, mshafahamu bana, ya kumwambia bwana, tutafutie mwanamume kadha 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 na uje uozeshe. Mshafahamu? In lam tanha ani tawkili, kwa sharti ikiwa hakukataa kuwakilisha. Mshafahamu bana? Lakini ikiwa yule mtoto mwenyewe anayeolewa akasema, bwana, mimi nimekupeni idhini mniozeshe, lakini sijakupeni ruhusa mfanye nini? Taukili. Hamna ruhusa kutafuta wakili, muozeshe nyie nyie. Hapo tena haitofaa kufanya taukili. Mshafahamu eh? Tumefahamu hapo? Haya. Anasema falau wakala, lau akawakilisha wali ambaye sio mujbir, sio baba wala si babu, kabla an ta'dhana, kabla hajatoa idhni ya kutoa idhni kuozeshwa, lam yasiha, haitoswihi hiyo taukili. Ushafahamu bana? Kwa sababu yeye wewe unayewakilisha bado wewe mwenyewe hujapewa idhni ya kuozesha. Wewe ni kaka au ni ammi, ushafahamu bana, unataka kumuozesha huyo binti aliyokuwepo na wewe ndo wali wake ambaye si baba wala si babu, ukatafuta mtu, ukaenda kwa mtu, bana, we nakupa wewe wakala umuozeshe ndugu yangu, utafutie mume, ufanye kila kitu, hali ya kwa wewe mwenyewe ile idhini hujapewa.
Kwa sababu yule mtoto wa kike hawezi kuolewa bila ya idhini yake mwenyewe. Wewe si wali mujbir. Unafahamu hapo eh? Fala wakala qabla an ta'dhana lam yasiha, haiswihi. Imeisha hapo masala. Wayundabu lilwakili istidhanuha, na ni sunna kwa yule wakili vile vile kumtaka idhni. Shafahamu bana, kumtaka idhni. Kwa nini? Kutoka na khilafu, kwa sababu kuna maulama wamelazimisha lazima idhni. Shafahamu bana. Kwenye Fathul Muin amesema kule, ikiwa umewakilisha hali ya kujua idhni yake kwa kudhania kufaa kuwakilisha huko, ukaozesha, baadaye ukafatilia, kumbe alikuwa yule mtoto wa kike katoa ruhusa, idhni alikuwa kishatoa, ndoa imeswihi. Ushafahamu eh? Anasema wayundabu lilwakili istidhanuha, na sunna inapendeza kwa wakili kumtaka idhni. Ushafahamu? Na wameeleza wanavyuoni kuna hali tano katika huku wali aliyokuwa sio mujbir katika masala ya taukili. Kuna masala au hali ziko tano. Hali ya kwanza, ampe idhni ya kuozesha na taukili. Maanake yule mwanamke atoe idhni ya kumpa wali wake aliyokuwa sio mujbir, akampa idhni ya kuozesha na kufanya nini? Taukili, kamruhusu yote mawili. Hapo anaruhusika yule wali akaozesha mwenyewe na akawakilisha anavyotaka atafanya. Sawa eh? Hali ya kwanza hiyo. Hali ya pili, ikawa amempa idhni ya kuozesha tu, lakini hakumkataza kuwakilisha. Kampa idhni ya kuozesha, lakini hakumkataza kufanya nini? Kuwakilisha. Basi hapo pia vile vile itasihi ikiwa ataozesha mwenyewe au ataweka wakili, kwa sababu huku kama tunakumbuka huku amesema nini kwenye ibara, in lam tanha ani taukili. Kwa hiyo sura inakuja kuwa kampa ruhusa ya kuozesha, hakumtajia taukili, maana yake hakumkatalia, kwa hiyo itafaa. Sura ya tatu au hali ya tatu, ampe idhni ya kuozesha yeye mwenyewe, yule wali aozeshe mwenyewe bila ya kutafuta nani? Wakili. Basi hapo lazima aozeshe mwenyewe, wala haitoswihi kufanya taukili. Hali ya nne, ampe idhni katika taukili. Ushafahamu bana? Ampe idhni bana, nimekupa idhni utafute wakili aniozeshe, lakini wewe usiozeshe mwenyewe, haiswihi. Ushafahamu? Na ile idhni itabatilika kwa sababu anamzuia walii mwenye haki ya kuozesha kuipeleka ile haki kwa mtu ambaye ni ajnabi, haitoswihi. Unamwambia yule ndugu, yule mtoto wa kike anamwambia yule ndugu yake kwa bana, wewe usiniozeshe, lakini mimi nakupa ruhusa nitafutie wakili aniozeshe, haiswihi. Na hali ya tano, awakilishe walii katika kuozesha kabla hajampa idhni ya kuozesha, hapo haitoswihi kuozesha wala ndoa haitoswihi. Ndio hii sura ya mwisho tuliyosema, fala wakala qabla an ta'dhana lam yasiha. Haya masala ni muhimu kwa sisi tunayosoma. Maana hizi hali iliyotajwa ilikuwa ni kazi yetu wenyewe. Unaposoma hizi ibara lazima utengeneze mwenyewe hizi qaima, hawasil, hasil za masala. Umesoma ibara hasa kitabu hichi, huyu ni mwanachuoni wa karne ya 10, uandishi wake ni tofauti na vitabu tuliozoea. Mfano Miftah Babi Nikah ni kitabu si cha zamani, tumekizoea mule kuna fasli, kuna imepangwa kwa mpangilio. Hiki hakikupangwa hivyo, hiki kimeandikwa tu mtiririko, inateremka tu. Sasa ikiwa hujajua ibara imeanza wapi imeishia wapi, utajikuta wewe unasoma tu kwanza.
La pili, lazima kila ibara unapoisoma, na ndio maana tunaposoma nakwambieni, hapa ndio imeishia masala, imeishia hapa, kwa unaweka alama pale. Sasa masala yale ukae mwenyewe uyachanganue, unasoma hapa, kwa hali hii basi itakuwa na hivi, haiwezekani. Unaandika mafhum, mafhumul muwafaqa na mafhumul mukhalafa, unaziandika. Ukiandika ma kutiba qarra, ukishakiandika tu kitaka bila wasiwasi, sawa eh? Haya, anaendelea anasema wa shartul wakili, na sharti ya huyo wakili huyo aliopewa wakala huyo, sharti yake an yasiha kaunuhu waliyan, iwe inasihi uwalii wake. Maanake katika zile sharti za walii yeye awe amezitimiza, awe mwanamme muungwana, kadha kadha kadha, zile sharti zile atimize. Fala yajuzu an yuwakila abdan, haitofaa kuozesha mtumwa, wanahuhu, na mfano wake. Umefahamiana eh? Hatofaa, japokuwa kuna baadhi ya ulama wamesema kuwa yafaa. Alimamu Al-Ghazali rahimahullahu taala, yeye kwake yafaa kuweka wakala ukamweka mtumwa, mshafahamu bana, kwa sababu pale hakuna kitu katika masala ya milki au chochote, mshafahamu bana, kwa hiyo haina neno. Haya, amemaliza hapo masala. Ndio maana akasema hichi ni kitabu ufundi wake wa kuandika ni wa kizamani, sivyo ulivyozoea kuwa masala yameisha chini ataanza mengine. Hicho kitabu tumejaribu sisi katika kule kukichapa kufanya hivyo kukusaidieni, lakini asili yake kama utakichukua kitabu chenyewe hujui mwanzo wapi mwisho wapi, kinakwenda tu sawa. Anasema wayalzamu alwaliyi, na inamlazimu wali alikuwa ni mujbir au asiyekuwa mujbir, ijabatu multamisatu tazwiji, kumwitikia yule anataka kuolewa. Anakuja mtoto wa kike kwako, kashafikia baleghe, aqili, akakwambia bwana, mimi kuna mwanamume ananitaka ambaye ni kufu yake, niozeshe. Basi usikatae, utafahamu bana, usikatae, fuatilie. Ukiona anafaa muozeshe. Ikiwa utakataa, utaingia kwenye nini? Adhul, utaingia kwenye adhul na utapata dhambi. Mshafahamu bana? Ni mfano kuwa kadhi kisheria, mtu kafikia daraja ya kuwa kadhi, akaambiwa bwana, nataka uwe kadhi, akakwambia mimi sitaki bwana. Au mtu ambaye ana uwezo wa kubeba shahada kushuhudia katika masala fulani, akaambiwa akakataa, anapata dhambi vile vile. Ushafahamu bana? Au wewe ni mwanachuoni umesoma, akaambiwa haya bwana, tunakuteua uwe kadhi, mimi sitaki bwana, utakufanye. Ushafahamu bana? Usikatae, kwa sababu maslahi yapo katika kule kuwepo kwako. Kama hujakubali wewe kuwa kadhi, watakuja watu watashika mtu mwingine. Ndio kama kuna nchi huko jirani jirani zetu hapa, baadhi ya nchi tumekwenda huko mashamba huko ndani huko, pana makadhi huko, kila mtaa pana kadhi, lakini hawajui chochote masala ya kisheria. Muhimu ni mtu shekhe anaenda msikitini hakosi, basi anajua kusoma Qur'ani, basi anateuliwa, bwana wewe ndo kadhi wa mji huu, basi yeye anakaa atahukumu vipi anajua mwenyewe. Tufahamiana. Kwa hiyo masala kama haya, ikiwa umepata nafasi kama hiyo, lakini wewe mwenyewe kuigombania, hayo sasa unataka mengine, usigombanie. Lakini imetokezea bakhti ukajulikana wewe ni mwanachuoni, ukaitwa, bwana wewe tunataka tukupe nafasi hii, basi usikatae. Ushafahamu bana? Wewe tia nia kwa nia ya islah dhat albain, lengo lako liwe ni kutengeneza basi. Oh. Haya, amemaliza masala hayo, yamekwisha. Anakuja masala mengine. Wa idha ijtamaa awliyaun fi darajatin wahida, na ikiwa takusanyika na mawalii kwa daraja moja, kuna walii 10 wote daraja moja, mfano ka ikhwatin, ndugu wa yule binti anayetaka kuolewa, Wale wote ni mawalii kwa daraja moja, hata kama kuna mdogo kwa umri pale, wale wote ni daraja moja, wote ni mawalii wale. Kwa hiyo sasa ataozesha nani? Ustuhiba, itapendeza, yuzawijaha, amwozeshe wewe unataka kuolewa, afqahahum, aliyekuwa anayefahamu zaidi masala ya kifiqhi ya nikahi, sio fiqhi yote, fiqhi kwa mlango wa nikahi. Kama katika masala ya swala, aula nasi bil imama al afqah, al afqa bibabi sala. Kusanyika watu, yule anayefaa kuswalisha ni yule anayefahamu zaidi masaili ya kifiqhi ya swala. Kwa hiyo na hapa afqahum katika babu nikahi, aozeshe. Thumma aura'uhum, haya hakuna faqih hata mmoja, wote wako sawa sawa, basi atafute alikuwa mcha Mungu zaidi. Thumma asannuhum, kisha atakayefuatia baada ya hapo ni aliyekuwa mkubwa kwa umri, mtu mzima zaidi. Thumma, kisha baada ya hapo tena ikiwa hatujui nani na kila mmoja anataka kuozesha, anasema yuqra'u bainahum idha tanaza'u, pigwa kura hapo. Wote wanasema kila mmoja mimi nitaozesha mie, nitaozesha mie, nitaozesha mie, kila mmoja anataka kuozesha. Kwa hiyo hapo tena itapigwa nini? Itapigwa kura, aozeshe nani? Basi mwisho habari. Umefahamiana hapo eh? Masala yamekwisha hapa, anakuja masala mengine kabisa. Tafahamu bana. Wala yajuzu li ahadin, wala haifai kwa yoyote an yatawalla tarafail ijabi wal qabuli, kutawalia pande zote za kuozesha na kukubali, fi nikahin wahidin, katika ndoa moja, katika akdi moja, illa aljad, isipokuwa nani? Babu peke yake, tena kwa sharti. Shafahamu bana, kwa sharti. Shafahamu bana, kwa sharti wamezichanganua na vyuoni, tulieleza kule katika miftahi. Shafahamu bana, kuna sharti zaidi ya tatu. Sharti ya kwanza kuwa huyu anayewaozesha huyu mwanamume anayeoa na huyu mwanamke wote wawe ni wajukuu zake mwenyewe, wote wawe ni wajukuu zake mwenyewe. Sawa bwana. Ya pili, pasiwepo na baba, baba asiwepo. Ushafahamu bana, baba huyu mtoto wa kike asifanye nini? Asiwepo. Na huyu baba wa mtoto wa kiume asiwepo. Sharti ya tatu, awaozeshe wakiwa wote wadogo. Ndio maana ataweza ijabu na kabuli zote, ataweza yeye mwenyewe. Mshafahamu? Hizo ni baadhi ya sharti. Kwa hiyo isipokuwa anasema babu, fa innahu, basi hakika huyu babu huyu yujibu wa yakbalu fi tazwiji, ataozesha na kukubali katika kumwozesha binti ibnihi, binti wa mtoto wake wa kiume, bi ibnihi, bi ibni ibnihi al-akhar, wa mtoto wa kiume wa mtoto wake wa kiume mwingine. Ndio maana tukasema wale wote wawili ni wajukuu zake mwenyewe kwa watoto wake wawili tofauti, huyu mtoto wake wa kiume na huyu mtoto wake wa kike, basi anaozesha. Sawa eh? Yamekwisha hayo masala. Kwa hiyo anayeweza kutawalia pande zote mbili za ijab na kabul nani? Babu tu basi, hakuna mtu mwingine anayeweza. Ushafahamu eh? Kwa yule babu atasema zawajtu binta ibni fulan bi ibni ibni fulan wa qabiltu nikahuha lahu. Ushafahamu? Yeye anasema, yeye anaitikia, asubiri mtu wa pili aitikie. Upo hapo. Ikitokezea masala mfano wameozeshwa wadogo na nini, masala ambayo ni nadra kutokea, hasa katika zama zetu hakuna kitu hicho, hasa huku kwetu sijawahi kusikia kama kuna masala kama haya. Yapo huko mikoani, kama watoto wanaozeshwa watoto wadogo, hakuna. Haya ni mambo zamani yalikuwepo. Sasa hivi, na hasa baadhi ya wanavyuoni wamesisitiza yasiwepo, yafahamu, kwa sababu watu hawana subra na hali tulio tunaishi nayo, bora yasiwepo, bora usubiri mwacha awe mkubwa. Maana unaweza ukaozesha wadogo wale, wakija wakubwa wakaanza kuchukiana, pigana mangumi, makonde.
Mshafahamu bana, nyie ndio huko wadogo mshaozesha. Ah, huyu ndo mumeo, huyu ndo mkeo sijui. Ah, pigana mawe. Bora subiri wawe watu wazima, alafu tena bwana wewe nataka tukuozeshe yule, unasemaje? Ah, simtaki. Msha habari. Mfahamiana hapo. Na hasa hii kuoa na hii maana yake ni dhatu qarabatin qariba, ni mtu wa karibu kweli kweli. Maana yake ni ibnu ammi wale wote. Na hali ya kuwa sisi tunaambiwa huku sunna katika kuoa sifa yule mwanamke awe ni dhatu qarabatin baida, awe ni jamaa wa mbali, sio jamaa wa karibu. Mfahamiana hapo? Masala mengine anaingia eh? Wala yuzawiju ibnu al-ammi nafsahu, wala hataozesha ibnu ammi kujiozesha mwenyewe. Yeye kidaraja ibnu ammi, lakini yule anayetaka kumwoa ni nani? Yeye ndo wali wake. Fahamu hapo? Mfano Saidina Ali na Saidatina Fatima. Sawa, Saidina Ali kwa sura anakuwa ni nani? Ni ammi yake. Shafahamu bana, Saidatina Fatima. Kwa hiyo maana yake leo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hayupo na Saidatina Fatima anataka kuolewa, katika mawali wake ni nani? Saidina Ali. Sasa akisema Saidina Ali anataka kumuoa yeye, yule hawezi kuozesha mwenyewe, itabidi atafute ibnu ammi, ndugu yake Saidina Ali wa daraja ile. Mshafahamu bana? Ikiwa hamna ataozesha nani? Qadhi. Fahamu? Bal yuzawijuhu man fi darajatihi in lam yakun hunaka man huwa aqrab minhu, ikiwa hayupo alikuwa nani? Aqrab, aqrab kuliko yeye ni ammi. Ikiwa ammi yupo, huyu ni ibn ammi daraja ya chini. Shafahamu? Fa in fuqida, kakosekana hayupo, falqadhi. Nafahamu eh? Ataozesha nani? Qadhi. Amemaliza masala hayo. Hizo nikisema amemaliza uweke alama. Shafahamu bana, unaweka hasa mstari hivi ili ujue hapa ibara imekwisha, ili usije dhamiri za huko ukarejesha huku. Ndio maana ya ibara kumalizika. Ukisema ibara imekwisha, maana yake utaweza kukuta neno huku ukakuta kuna dhamiri ukaanza kuitafuta huko, ushapiga mstari, yeye kule haikuhusu tena wewe. Fahamiana eh? Haya, sasa tumemtaja kadhi hapa. Huyu kadhi anataka kumuoa yeye huyo mwanamke, na huyo mwanamke hana wali, yeye ndo wali wake. Haozeshe nani? Walau arada alqadhi nikaha man waliya laha, lau anataka kadhi kumuoa mwanamke ambaye hana wali, na mtu aliyokuwa hana wali, wali wake nani? Si kadhi. Ataozesha nani? Anasema zawajaha man fawqahu, ataozesha aliyokuwa juu yake, juu ya kadhi, minalulati, katika watawala, au khalifatihi, au makhalifa wale watawala. Mshafahamu bana? Alimam Abu Hanifa rahimahullahu taala, wao katika madhhabu wana kauli kuwa mume na mke wanaweza kuozeshana wenyewe. Ushafahamu, wanaozeshana wenyewe. Yule mwanamke anamwambia yule mume, nimejiozesha mie kwako wewe, na yule anasema nimekubali. Wanafanya sana watu huko, hasa India huko mambo haya yanafanyika fanyika sana. Ni kauli katika madhhabi ya Imam Abu Hanifa hii. Ushafahamu? Haya, nakuja masala mengine katika masala ya wali, ya yote ni masaili katika wali tu, bado tuko katika wali tu. Anasema wala yajuzu, wala haifai li ahadin min alawliyai, yoyote katika mawali wote hao waliotajwa hapo wote, an yuzawijaha, kumwozesha huyo anataka kuolewa, min ghairi kuf'in, na mwanamume aliyokuwa si kufu yake, haifai, haiswihi, illa biridhaha, ila ikiwa ataridhia ye mwenyewe, wa ridha sairil awliyai, na wakaridhia mawali wote. Shafahamu bana, ile kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya mawali wote, hapo tena inawezekana, shafahamu bana, ukaozesha. Shafahamu eh? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema, Takhayaru linutafikum, chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu. Wa ankihul akifaa, na waozesheni waliokuwa nani? Kufu. Shafahamu, waozesheni walikuwa sawa na nyie. Sasa mara nyingi unaweza ukaona sio ametaka wenyewe tu, baadaye huko ndo anaanza balaa, mtihani, wanapotokea ugomvi. Sasa watu naanza kukumbushana, wewe mwenyewe ulikuwa maskini, wewe mwenyewe hivi, wewe mwenyewe hivi, anaanza sasa. Ili isitokee kule, bora hapa tukate. Mfahamu eh? Anasema fa in da'at almar'a ila ghairi kuf'in, mwanamke akamwambia wali wake, kama bwana we namtaka mtu lakini si kufu yake, lam yalzamu alwali tazwijuha, haitomlazimu wali kumwozesha. Shafahamu? Wala kadhi hapo hawezi tena kuingilia, akasema ndio adli hiyo. Adli sharti yake yule mwanamume awe nani? Ni kufu. Kwa hiyo mwanamke akasema bana, mimi nimempata mchumba yule pale, ukimwangalia unaona huyu si kufu yetu, sio lazima kumwitikia. Sawa hapo eh?
Vigezo vya hukumu, vigezo vya hukumu.
Eh? Vitakuja mbele, vitakuja mbele. Walau zawajaha alaqrabu min ghairi kuf'in biridhaha, lau kaozesha wali wa karibu, kamwozesha mwanamme ambaye sio kufu kwa ridhaa yake mwenyewe, mwanamke kakubali, falaisa lilabadi i'tirad, yule wali wa mbali hana haki tena ya kuingilia. Shafahamu bana, hana haja tena tukusema mimi sijakubali. Sawa hapo eh? Walau talabat man la waliya laha an yuzawijaha sultanu bighairi kuf'in fafaala lam yasih. Mwanamke hana wali, wali wake nani? Kadhi. Kamfata kadhi kwa bwana, mimi niozeshe huyu hapa, lakini akimtizama kadhi anamkuta yule mwanamume si kufu yake, akaozesha, haiswihi. Ushafahamu bwana, kwa sababu anayefaa kuozesha na mwanamume alikuwa sio kufu nani? Wali gani? Mujibir peke yake. Kwa hiyo huyu wali am ambaye ni kadhi na manaibu zake na raisi na mfalme, hamna ruhusa kuozesha na mtu aliyekuwa si kufu, hairuhusiwi kabisa. Hata akasema yule mwanamke mwenyewe, mimi mwenyewe nimeridhika, hakuna. Upo hapo, hairuhusiwi. Shafahamu bana. Haya, sasa anakuja wa khisalul kafaa, khisalul kafaa, zile sifa mambo yanayozingatiwa katika kufu. Anasema ya kwanza nasabun, nasaba. Ya kwanza nini? Nasaba. Fala ajamiu laisa kufuun arabia, mtu ambaye ni mwajemi si kufu ya Mwarabu. Upo hapo, sio kufu. Wa ghairu alqurashi laisa kufan quraishia, na mtu ambaye si mquraishi, hata kama ni Mwarabu lakini si Quraishi, sio kufu ya alikuwa nani? Mquraishi mwanamke. Wa ghairu alhashimi walmuttalibi laisa kufan lahuma, na aliyekuwa sio katika Banu Hashim, yani Quraishi lakini sio Banu Hashim wala si Bani Muttalib, basi sio kufu vile vile waliokuwa Banu Hashim au Bani Muttalib. Hiyo nini ya kwanza, khisali ya kwanza au khasla ya kwanza. Jambo la pili linalozingatiwa, wasalamatun min aluyubi almuthbitati lilkhiyar, na kusalimika na aibu zinazothibitisha khiari katika mlango wa bai'i. Kule kwenye bai'i kule kuna aibu zile zimetajwa ambazo zinathibitisha nini? Khiari. Hiyo ndio ya pili.
Mfano akawa na mbalanga au mwenda wazimu, ushafahamu bana, au magonjwa mengine ya hatari hatari haya, hapo tena ana khiari, ushafahamu bana. Sasa ukaoa wewe ukaingia ndani ukamkuta mkewa na magonjwa hatari, ushafahamu bana, hapo tena unaruhusiwa kufanya fasakh, au ukamkuta mwenda wazimu kumbe, ushafahamu bana. Wa hurriyatun, na jambo la tatu uungwana. Faraqiqu laysa kufan lilhurra, mtumwa sio kufu ya nani? Ya alikuwa muungwana. Wala atiqu laysa kufan lilhurrati alasliya, na yule aliyeachwa huru si kufu ya aliyekuwa ni huru toka mwanzo. Wa iffatun, jambo la nne iffa. Iffa inaingia katika masala ya dini, wema na kuacha maovu. Falaisa fasiqun kufun afifa, mtu aliyekuwa ni fasik si kufu ya mwanamke alijihifadhi. Wewe ni fasik unafanya maasi, alafu unataka kumuoa mwanamke aliyekuwa ni mcha Mungu, sio kufu. Walmubtadi' laysa kufu sunniya, na mzushi mtu wa bid'a sio kufu alikuwa mtu ambaye ni sunni. Maana yake mnatofautiana itikadi. Wa hirfatun, na jambo la mwisho ni nini? Hirfa, kazi. Kazi pia zinatofautiana. Fasahibu hirfatin dania, mwenye kazi ya chini, kazi iliyokuwa ya hali ya chini kabisa, laisa kufan li arfa'i minhu, hawezi kuwa sawa na iliyokuwa juu yake. Fakannasun, yule mtu ambaye anasafisha safisha barabara au mengineo. Wa hajamun, piga chuku. Wa harisun, na mlinzi. Shafahamu bana. Wa qaim hammam, na yule anayesafisha vyoo. Wa ra'in, na mchungaji. Laisa kufan, sio kufu wa nani? Bintu khayatin, mtoto wa mshoni. Wala khayatun kufa binti litajirin, na wala yule mshoni si kufu ya mtoto wa tajiri, fanya biashara. Wala bazazin, wala yule ambaye anauza nguo. Wala huma, wala wote hao hawatokuwa akifa bintu alimin, ni kufu ya mtoto wa mwanachuoni. Wa qadhin, na mtoto wa qadhi. Mbona ilmu ilivyokuwa na daraja sasa. Hao wote na kazi zao na utajiri wao na wafanyabiashara wao, wanapokuja kwa mwanachuoni daraja zao ni za chini, wanapokuja kwa kadhi daraja zao ni za chini. Sawa eh? Haya, anasema wala yu'tabaru liyasaru, wala haizingatiwi uwezo, uwepesi wa mahari, japokuwa kule katika Miftahi amesema wa fil isari taraddudi, na katika huu kuwa na uwezo wa mahari kuna khilafu baina ulama. Mshafahamu bana. Sharti ni kuwa isar iwepo pale wakati wa akdi, awe na uwezo anamiliki yale mahari. Mshafahamu, hata kama hana nyumba, hana kazi, hana cho, lakini ile mahari anaimiliki. Wala tuqabalu ba'dhu alkhisali bi ba'd, wala hatuangalii baadhi ya sifa na baadhi ya. Mshafahamu bana, huyu bwana ni hivi lakini ana sifa fulani, kakosa sifa hii, ziendane sawa kwa sawa. Mshafahamu hapo. Fala arabiyu alfasiq, basi mwarabu aliokuwa ni fasik, laisa kufu ajamiyatin afifa, hawezi kuwa kufu ya mwajemi lakini mcha Mungu. Yeye mwarabu lakini mwarabu fasik, hawezi kuwa kufu ya mwanamke ambaye si mwarabu lakini mcha Mungu, huyo atakuwa ni yuko daraja ya juu. Mfahamu, huwezi kusema kwa vile yeye ni Arabi na huyu ni ajami, amna, haiendi hapo. Ndio tutakuwa tumemaliza sasa nguzo ya tatu ambayo ilikuwa nini? Wali. Hapo imeisha masaili ya wali, hapo yamekwisha. Sasa atakuja masala mengine ambayo ni rukni rabi' az-zawj. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا،
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.